Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hesabu nione.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kwa hiyo mbona hawana vichwa? Mkimaliza mnawang'oa vichwa au mnawachinja?
Una wanyonge. Unakuwa na wanyonge. Kwa nini una wanyonge?
Ndo ulivyo, hatuna kisu.
Ili wa nani wasiendelee.
Basi muwe mnatembea na kisu.
Manati mnaoitumia iko wapi?
Hiyo.
Hebu nione.
Maana yenyewe umeiona picha.
E bwana, nimekutana na wadogo zangu hapa wanawinda ndege Dar es Salaam. Kama hujawahi kuiona hii, kitambo sana tumefanya kijijini. Hebu nione manati yako.
Manati hiyo imeua ndege 13.
Wacha we. Ndege wangapi?
13.
13.
Anaipiga ni nani?
Mimi hapa.
Unajua kurenga?
Eh.
Wacha we. Leo umeua wangapi?
13.
Wote hao. Hii saa ngapi hivi?
Saa 2.
Asubuhi. Umeshawapiga 13. Mpaka inafika jioni unataka upige wangapi?
20.
20 yani.
Kwa hiyo hawa wadogo zangu mnawapeleka nyumbani au
Au mnawafanyia nini?
mnawapeleka au mnawachoma mtaani tu?
Sio
Mnawakaanga au mnawachoma?
sina mchuzi wala
Aya. Watamu eh? Kabisa. Hatari sana. Basi poa poa bwana. Asante.
No, lakini siku nyingine mbebe kisu, umesikia?
E bwana, kuna maisha fulani hivi tumeshaishi back in the days, miaka kadhaa ambayo imepita, and leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo nimekutana nayo tena jijini Dar es Salaam. Nilikuwa najiuliza hivi ma celebrity wameshawahi kupitia maisha kama haya? Nazungumzia wale watu ambao ni maarufu ambao tumezoea kuwasikia na kuwaona pia kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka kuna siku ambayo Alikiba alikuwa anapiga story na Clouds FM na akawa anazungumzia namna ambavyo maisha fulani hivi back in the days waliweza kuyaishi, lakini pia vitu ambavyo alivipitia. Nikasema oh yeah, of course ni miongoni mwa michezo ambayo karibia watu wote tumeweza kuishi. Sijajua kwa ma celebrity wala ambao ni wakubwa tunaowafahamu, kwa mfano kina Diamond Platnumz maybe, Alikiba mwenyewe tayari tunajua kwamba ameshayapitia, lakini nazungumzia wale wengine akina Juma Jux, V Money, Hamisa Mobeto na ma celebrity wengine ambao wamepata airtime ya kuweza kuishi hapa town. Maisha ya kuwinda ndege ni maisha ya zamani kidogo kwa wale ambao labda wamekulia vijijini, lakini pia hata ambao wamekulia town pia inawezekana wakawa nao wameweza pia kuyaishi. Sasa leo katika pitapita zangu jijini Dar es Salaam nimekutana na vijana ambao of course ni umri mdogo, miaka kuanzia miaka 7 hivi mpaka 12, ambao walikuwa wanawinda ndege kwenye misitu ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona ni vichaka tu kawaida eh. Yeah, vichaka vya kawaida sana, lakini wamefanikiwa. Kuna mmoja hapa ananiambia kwamba analenga kuliko kawaida na amefanikiwa kuweza kutungua ndege wapatao 12 asubuhi asubuhi sana sana sana, amefanikiwa kuweza kupata ndege wapatao 12. Labda ngoja nimuulize msikie yeye anasemaje juu ya hili. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick. Patrick, ulishawahi kuwinda ndege na wewe? Hivi huwa mnafanyaje kwa nasa?
Warasa. Tunachukua nini? Yani kama kwanza tunachukua kwanza manati.
Ehe.
Kwanza sisi hapo tuna kaka yetu kwanza mkubwa Tegeta huko.
Ndiyo. Eh.
Tegeta ndani ndani. Huyo kaka yetu ana manati hivi. Manati inaitwa Ford.
Inaitwa Ford? Hebu uone mpaka na majina. Acha kuniongopea wewe. Ehe, inakuwaje?
Inaitwa Ford. Sababu akifika pale kwenye ndege, na ndege amkosagi.
Wacha.
Anampiga kwenye kichwa pale, anamtoa hata ubongo, namchukua, nampeleka nyumbani.
Wacha.
Mimi hapa ndo namnyonyua pale, ndo nawaita wote, tunachukua tunakula.
Ah, mnampika ama mnamchoma?
Namchoma.
Mnamchoma? Ah, nimeona kuna wenzako hapa wamekuja wakawa wamemkata na vichwa kabisa. Kwa nini wanakataga vichwa?
Kichwa kiliwi.
Kichwa kiliwi, ndio maana mnakata. Ah, wanakuwa watamu kama nyama ya mbuzi ama nyama ya ng'ombe kabisa. Ah, kwa hiyo ukiwanyoa wakawa wengi, ukawanyonyoa, ukaenda ukawachoma, huwa mnakula ngapi?
Wakiwa wengi wengi.
Wakiwa wengi kama hao nimeona walikuwa 12.
Kama tupo wanne tunakula wote.
Wote. Mnaopiga na nini? Na ugali ama na wali? Na nini? Wenyewe wenyewe.
Hivyo hivyo wakavu wakavu tunakula tu kawaida.
Mkiwa mnachoma mnachanganyaga na nini?
Tunachanganyaga na nini? Ndimu.
Wacha we. Aya.
Ndimu na chumvi basi.
Mnakuwa mnamaliza. Kazi inaisha hiyo. Bwana mwana has_billion break that way, nimepiga story na moja kati ya watu ambao anawinda ndege hapa Dar es Salaam. Of course ni mdogo wangu by the way, mdogo ni vile pia kamera huwaga ziruhusu kuwaonesha online, so imebidi tu nichukue sauti na kisha niweze kuwasogezea story kwa namna ambavyo ilikuwa. Mtaona pia ni vichaka vidogo sana Dar es Salaam ambavyo vinafanya hii kazi. Ndege wakijitokeza tu wanao. Ma celebrity ambao mmekuwa mkiwinda pia mnaweza mkatuambia ni nani ambaye alishawahi kuwinda, lakini pia hata kama sio celebrity, kwa upande wako unakumbuka wapi na ni lini pia ambapo ulikuwa unafanya jambo kama hili? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment hapo chini. At House Video ni pia nitapita na kila ambacho takuwa umekiandika. By the way, leo it is Sunday. Kwa Wakristo tukutane kanisani, kwa wale ambao wameshatoka of course. Imani yangu ni kwamba mmetuombea pia wale ambao hawajaenda. Like that way. I'm out.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kwa hiyo mbona hawana vichwa? Mkimaliza mnang'oa vichwa au mnawachinja?
Una wanyonge. Unakuwa na wanyonge. Kwa nini una wanyonge?
Ndio ulivyo, hatuna kisu.
Ili wa nani wasiendelee.
Basi muwe mnatembea na kisu.
Manati mnaoitumia iko wapi?
Hiyo.
Ili nione.
Maana yenyewe umeiona picha.
Bwana, nimekutana na wadogo zangu hapa wanawinda ndege Dar es Salaam. Kama hujawahi kuiona hii, kitambo sana tumefanya kijijini. Hebu nione manati yako.
Manati hiyo imeua ndege 13.
Wacha we. Ndege wangapi?
13.
13.
Anaipiga ni nani?
Mimi hapa.
Unajua kurenga? Wacha we. Leo umeua wangapi?
13.
Wote hao. Hii saa ngapi hivi?
Saa 2.
Asubuhi. Umeshawapiga 13. Mpaka inafika jioni unataka upige wangapi?
20.
20 yani.
Kwani hawa wadogo zangu mnawapeleka nyumbani au
Au mnawafanyia nini?
mnawapeleka au mnawachoma mtaani tu?
Tunaenda kula, sio wenyewe.
Mnawachoma?
Mnawakaanga au mnawachoma?
Sio napika mchuzi na ugali.
Aya. Watamu eh? Kabisa. Hatari sana. Basi poa poa bwana. Asante.
Leo lakini siku nyingine mbebe kisu, umesikia?
Kwa wale ambao labda mnaishi nje, mnaweza mkaona ni majani tu ya kawaida ambayo yanatumika na hawa watoto kuweza kuwanasa ndege. Kwa hapa Dar es Salaam hatuna misitu mikubwa kama ilivyokuwa vijijini. Kwa wale ambao labda mnaishi vijijini, of course mnaopatikana mikoa ambayo ina vichaka vikubwa, mnaweza mkaamini kwamba ni sehemu ambazo labda watu wanaweza kawinda kweli. Kwa Dar es Salaam hatujajaliwa kuwa na maeneo kama hayo hapa unavyoona. E bwana, vichaka ndo hivi, upepo ni mwingi, lakini pia unaweza kuwa unasikia ndege kwa mbali, na hawa ndo ndege ambao wamekuwa wakiwindwa, lakini ndo wale pia ambao umebahatika kuwaona kwenye ile video ambayo nimeshakusogezea karibu sana. And this is Dar es Salaam. Hii ndo Dar es Salaam Tanzania. Vijana hawanaga dogo. Natamani sana muone ndege akiwa amekaa yuko mbali hivi, umemwona kweli? Mbali sana, lakini yeah, right that way. Yeah, ndo hivyo bwana, eneo la kawaida sana, lakini ndo hivyo, vijana wanachukua ndege wengi wa kutosha na wanajipatia. Tunaona ni eneo fulani hivi ambalo limetulia, lakini ndo eneo ambalo wamelitumia wao kuweza kuwanasa ndege wapatao 12. Unaweza kuona ni kwa mbali, lakini yeah, ni miti ya kawaida of course. Yeah, kama hivyo mzee. I guess umeona. Hesabu nione.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kwa hiyo mbona hawana vichwa? Mkimaliza mnang'oa vichwa au mnawachinja?
Una wanyonge. Unakuwa na wanyonge. Kwa nini una wanyonge?
Ndio ulivyo, hatuna kisu.
Ili wa nani wasiendelee.
Basi muwe mnatembea na kisu.
Manati mnaoitumia iko wapi?
Hiyo.
Ili nione.
Maana yenyewe umeiona picha.
Eh bwana, nimekutana na wadogo zangu hapa wanawinda ndege Dar es Salaam. Kama hujawahi kuiona hii, kitambo sana tumefanya kijijini. Hebu nione manati yako.
Manati hiyo imeua ndege 13.
Wacha we. Ndege wangapi?
13.
13.
Anaipiga ni nani?
Mimi hapa.
Unajua kurenga?
Eh.
Wacha we. Leo umeua wangapi?
13.
Wote hao. Hii saa ngapi hivi?
Saa 2.
Asubuhi. Umeshawapiga 13. Mpaka inafika jioni unataka upige wangapi?
20.
20 yani.
Kwani hao wadogo zangu mnawapeleka nyumbani au
Au mnawafanyia nini?
mnawapeleka au mnawachoma mtaani tu?
Tunawafanya
Mnawachoma.
Mnawakaanga au mnawachoma?
sina kwa mchuzi
Aya. Watamu eh? Kabisa. Hatari sana. Basi poa poa bwana. Asante.
No, lakini siku nyingine mbebe kisu, umesikia?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.